Mtazamaji hujambo na karibu kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na kubwa zaidi tunatazama kwa kina, huku pia tukikupatia uchambuzi ambao unastahili kuweza kuupata popote pale ulipo. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Young Africans wamekiri kwamba eneo kubwa linaloangusha msimu huu kuhusu ubora wa timu yao basi ni eneo la ushambuliaji, na sasa kuna mastraika watano, kati ya hao wanataka wawili kuingia ndani ili kuvaa jezi za Michael Sarpong na Fiston Abdul Razak walio mbioni kupewa mkono wa kwaheri. Uwezekano wa Young Africans kuendelea na mastraika wao wawili ni mdogo sana kutokana na kushindwa kuwapa wanachotaka. Sasa ni kusaka watu wawili wa maana zaidi watakaowarudisha mabao msimu ujao. Usajili wa eneo hilo tayari tumetazama na tunafahamu kwamba mabosi juu wa klabu yao wana majina matano ya washambuliaji hatari ambao kati ya hao wawili lazima wavae uzi wa klabu hiyo. Fiston Abdul Razak amekuwa akitajwa kama ni miongoni mwa wachezaji ambao ataachwa, lakini liko jina la mchezaji Fiston Mayele. Jina la kwanza kubwa katika orodha ya washambuliaji hao ni Fiston Mayele ambaye msimu unamalizika alisaidia AS Vita kuwa bingwa akifunga mabao 12 kwenye ligi hiyo akizidiwa mabao mawili tu na mfungaji bora Jean Baleke wa TP Mazembe. Mayele ni jina linalopendekezwa na viungo wa Young Africans Mukoko Tonombe na winga Tuisila Kisinda. Ana ubora wa kujua kufunga, ingawa Young Africans itatakiwa kupambana kunasa saini yake kutokana na Vita kuwa ndio roho yao chini ya kocha Florentine Ibenge. Lakini jina lingine ni Dak Kabangu. Mshambuliaji mwingine aliye katika rada za Young Africans ni Dak Kadima Kabangu, anashika nafasi katika ufungaji ligi kuu DR Congo akiwa na mabao 9 akiwa na DC Motema Pembe. Kwa ubora mkubwa wa Kabangu ni kufunga mabao ya vichwa, na msimu huu pia ameshafunga mabao ya namna hiyo matano. Lakini mwingine ni Magbi Grabo. Yanga inafikiria kurudi tena kwa Magbi Gabo, raia wa Ivory Coast, mara baada ya mawindo ya awali kukwama katika dirisha dogo la usajili kufuatia rais wa Wydad Casablanca kugomea dau la Young Africans. Gabo sasa bado anakagoma kuendelea kuitumikia Wydad iliyogoma kumuuza Young Africans na badala yake kutolewa kwa mkopo na klabu ya Al Tai Saudi Arabia, na huko pia ameshafunga mabao 10 katika mechi 8. Makusu Mundele, star mwingine mkongomani Jean Marc Makusu Mundele ambaye sasa anatakiwa kurudi katika klabu yake ya AS Vita mara baada ya Orlando Pirates kukatisha mkataba wake kwa mkopo. Hatua kubwa ya striker huyo kukosa mazoezi kwa muda akizidiwa na wenzake waliowakuta mara baada ya kuvunjika mguu mwaka mmoja uliopita. Hapo tena Kisinda na Mukoko wapeleke jina la mshambuliaji huyu kwa mabosi wao, wakati Kisinda akieleza kwamba anataka kuungana tena na Makusu katika msimu ambao walifanyia kitu kibaya sana Simba wakicheza kwa ushirikiano kuifunga mabao 5-0 pale jijini Kinshasa kwenye mechi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwingine ni Larus Kambole, striker Mzambia Larus Kambole ambaye pia naye huenda akaachwa na klabu yake ya Kaizer Chiefs, naye yupo katika hesabu ya Young Africans hasa mara baada ya kusikia pia klabu yake inataka kumtoa. Hesabu za Kambole inafahamu kwamba bosi wao Kaizer, Bob Kaiser ambaye ni mtoto wa mmiliki wa klabu hiyo tayari wameshaanza kuongea na bosi wao wa Yanga Engineer Hersi Said katika kuulizia pia huduma ya mshambuliaji huyo. Katika harakati za usajili tumefahamu ama tumetafuta mkurugenzi wa kamati ya ufundi wa Young Africans Dominic Albinus amesema bado anafanya mambo yao kimya kimya katika kusaka mastaa wao wapya na kwamba mchakato huo utatanguliwa na hatua ya kukabidhiwa pia kwa ripoti ya kocha wao Nasid Nadib ama Nabi. Kipi anataka kukiboresha katika timu yao ni watoe wasiwasi wenye Yanga ikimsajili mtu mtamwona na tutamtambulisha. Hizo ndizo tambo na kauli ambazo kwa kiasi kikubwa zimetolewa kuelekea kwenye kuhakikisha kwamba Young Africans inapata watu sahihi katika nafasi hizo tofauti tofauti, lakini pia kuweza kufanya vizuri kama ambavyo matarajio ya wengi yapo, kwa maana walikuwa katika msimu ambao walionekana kuwa dhaifu zaidi kutokana na maeneo ambayo walishindwa kuyatibu, kosa mtu ambaye ni clinical finisher katika msimu huu unaokwenda kumalizika, na mwisho wa siku pia kufikiwa kwenye mwendelezo mzima wa kuona ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya popote pale ambako wapo. Jean Makusu Mundele amerejea Kongo ndani ya klabu yake AS Vita. Hii ni mara baada ya kumaliza mkataba wake wa mkopo na klabu ya Orlando Pirates. Kwa hivyo hivi sasa ni mchezaji huru kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, na hivyo Young Africans wanao nafasi pia kuweza kumhitaji, huku pia akihusishwa na vilabu vya hapa nchini vikubwa ambavyo na vyenyewe pia vimeonyesha nia ya dhati ya kumhitaji mnyama huyo ambaye naye pia ni miongoni mwa wachezaji hatari kuwahi kutokea na kuzungumzwa kwa maana ya ripoti mbalimbali, na huenda akija kwenye ligi yetu akawa moja kati ya wachezaji wazuri zaidi. Hii ni taarifa ambayo pasina shaka yoyote utaipokea kwa bashasha, furaha na maelekezo mengi kuhusiana na kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, lakini pia kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hili ambalo linaendelea kuchukua nafasi, lakini kubwa zaidi ukitazamia usajili ambao Young Africans wanastahili kuweza kufanya na matatizo kadhaa ambayo tuseme yalikuwa na wakumba katika kipindi cha huko nyuma, na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sambamba, kwa maana kwenda uzuri kama ambavyo mengine mbalimbali yaliweza kujadiliwa na kuwa katika mwendelezo mzuri pia wa kuangalia majina tofauti tofauti ambayo nimeyataja hapo, lakini uhitaji wa Young Africans katika safu hiyo ya ushambuliaji inahitaji mtu wa aina gani, na hivyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinatazama kwa ukubwa zaidi. Na kwa hiyo kati ya hao watano ambao nimeweza kuwataja, lakini pia anaongezwa Heritier Makambo miongoni mwa wachezaji ambaye alishika kukipiga na yuko Horoya hivi sasa, alikipiga Young Africans wakati wa Mwinyi Zahera Papa Mkongomani ambaye alikuwa anadaiwa pia ni kwa ni wakala wake, na hivyo inadaiwa naye pia yuko kwenye mazungumzo ya kuona namna gani ambavyo anaweza akarejea hapa nyumbani. Lakini pia kumekuwa na taarifa kuhusu Meddie Kagere MK14 The Terminator, kuhusu mazungumzo baina yake na klabu hiyo, pia kuona naye kama atakwenda kutafuta changamoto nyingine kwa watani hao wa jadi ama itakuwaje, kwa sababu Simba nao wamesikika wakimhitaji Kadima Kabangu, na hivyo ili kuweza kupatikana kwa mchezaji wa kimataifa lazima aondolewe mchezaji wa kimataifa. Na ukiangalia katika safu ya ushambuliaji ya Simba wako washambuliaji watatu kwa maana ya John Raphael Bocco, yuko pia Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye amekuwa akipewa kipaumbele kwa siku za hivi karibuni katika mashindano mbalimbali ikiwemo VPL katika kuanza na hata ilipokuwa michuano ya kimataifa, naye pia alikuwa akianza katika michuano hiyo, kitu ambacho pia kinaashiria ni kwamba ni kama chaguo la kwanza sasa la kocha Didi Gomes da Rosa, Mfaransa huyu ambaye na ameenda nyumbani, ameenda kwao Ufaransa kwa mapumziko, anatarajia siku tatu zijazo ama siku mbili zijazo kutoka hii leo, na hivyo pia kuja kuungana katika maandalizi ya mchezo unaofuata ambao utapigwa tarehe 19 kunako uwanja wa Ushirika dhidi ya Polisi Tanzania, ambako Simba atakuwa hapo kuweza kuichanga karata yao kuona je, wanaendelea kutetea ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo ama la. Kumbuke sasa ndo vinara na hao ndo wametoka kutuwakilisha kutoka michuano ya kimataifa ambako waliishia katika hatua ya robo finali wakiwafunga Kaizer Chiefs, lakini haikutosha kuweza kuondoa katika hatua hiyo.